Chamber Talkshow leo imekutana na nguli wa habari Ferdinand Irunde. Yeye yuko mkoani Singida, yupo katika kituo cha Standard Radio, lakini yeye katika kituo hiki ana vipindi vingi. Moja ya kipindi ambacho anakifanya ni Zinduka, lakini atakuja kuzungumza mwenyewe. Irunde, mambo vipi ndugu yangu?
Niko vizuri ndugu yangu, mambo?
Mambo safi bwana, nakuona upo unang'aa.
Ehe. Ah, mdogo mdogo tu.
Nini siri ya mafanikio?
Ah, siri ya mafanikio ni shemeji, naona anafanya vizuri shemeji yako.
Ah, shemeji.
Shemeji yako anafanya vizuri.
Aha.
Mhm.
Sawa bwana. Tunataka tufahamu kidogo historia yako kwa ufupi, alafu tuingie katika jambo ambalo limetufuata hapa.
Mm. Mm. Historia yangu kwa uchache katika uandishi wa habari na utangazaji, nimehitimu mwaka 2014, ngazi ya shahada, ni ngazi ya stashahada kwa maana diploma. Kwa hiyo baada ya mwaka huo nimekuwa nikifanya kazi sasa kwenye vituo tofauti tofauti. Mwanzo nilianza Kahama, Shinyanga huko nikafanya kama mwaka mmoja hivi, baadaye nikaenda nikawa naripotia vituo vingine mbalimbali nikiwa Arusha mwaka 2017 na miaka mingine hivi, lakini baadaye nikaenda Dodoma ninayo nikafanya kazi huko kwa miaka 3, baadaye nikawa niko Singida sasa, ndio kama ambavyo unaniona bado naendelea kuchapa kazi, kuendeleza kazi ya sanaa mbele zaidi. Lakini kazi hii ya uandishi wa habari imekuwa ni kazi ambayo kwanza ninaipenda kwa sababu ni kitu ambacho kiko damuni. Yaani kwa mara kadhaa kulingana na changamoto ambazo zinatukabili nimekuwa nikijaribu kuachana nayo, lakini wakati mwingine narejea tena kwa sababu ni kitu kama kilevi kiko kwenye damu na nimekuwa nikifanya sana sana, ni maeneo ambayo nayapenda sana ni taarifa ya habari, michezo pamoja na documentary, lakini kadhalika nina tangaza michezo kwa maana ya matangazo ya moja kwa moja ya mpira wa miguu. Kwa hizo hiyo ni fani ya uandishi wa habari na utangazaji ambao nimekuwa nikihudumu katika eneo hilo, lakini sana sana kwenye vipengele hivyo ambavyo nimevitaja ndio nimekuwa nikiona hata wengine wanaotoa comment wanaona kama nafiti sana kwenye eneo hilo tofauti na maeneo mengine ambayo naweza nikafanya.
Sawa kabisa. Hiyo ni historia fupi kabisa ya Irunde, japo historia ni ndefu kweli kweli, lakini tumeamua kuikatisha kusudi kwa sababu tuweze kupata afya nyingine, kwa maana tupate habari nyingine zake, lakini pia tupate maoni yake juu ya tasnia hii ya habari. Kwenye habari tunaambiwa kwamba kuna mambo mengi, watu wanabaniana fursa, fursa za kazi hazipatikani.
Mm, mm, mm.
Unaizungumziaje eneo hili?
Mhm. Sana sana katika eneo hili liko lina sura kama mbili. Wanaozungumza kubaniwa nafasi za kazi ni kwenye vituo vile ambavyo tayari viko popular, yani vinafahamika, alafu kikubwa zaidi vina maslahi mazuri. Kwa hiyo mpaka uende pale upate nafasi ya kuonekana inakuwa ni ngumu, kwa sababu mtu anaona kwamba pengine unaenda kumnyang'anya ugali, si ndio? Kwa hiyo nafasi ya kuipata hata kwa kujitolea ni ngumu sana, yani kwa sababu wengi wanaona kwamba huenda ukaweza kufiti kwenye hiyo position, baadaye mtu akaona nafasi yake inaponyoka. Lakini kwa vituo hivi vingine vya maeneo mengine mikoani sana sana ni vituo ambavyo viko wazi sana na wengi walioko humu wanafanya kazi kwa kujitolea, imekuwa hivyo na ni moja ya eneo ambalo naomba sana serikali ilitazame, kwa sababu mtu anaweza akawa anaambiwa yuko chini ya uangalizi miezi 3, miezi 6. Sasa pengine pawepo na utaratibu kwamba mtu anaweza akawa chini ya uangalizi kwa muda gani, baada ya hapo aweze kuajiriwa na yeye na nyuma kuna watu wengi wanaomtazama na wanamtegemea yeye. Anaweza kawa na familia, kama hana familia basi ana wazazi ambao na wenyewe wanahitaji arejeshe fadhila, na wadogo zake anahitaji pengine kuwasomesha. Kwa hiyo atafanya kazi kwa kujitolea kwa muda gani? Na eneo kama hili, je, haliwezi likawa linadharaulisha au linashusha heshima ya fani ya uandishi wa habari na utangazaji? Leo namuona mtangazaji anaweza kawa na jina kubwa kwenye redio ama kituo cha TV, lakini yuko mtaani ukikutana naye amechakaa. Sasa yani inapunguza kwanza, yani inapunguza ile heshima kwanza. Huyu ni mtu ambaye pengine tumeona ameshawini kwenye maisha, lakini sasa maisha yake yako namna gani hivi? Unaona eh? Kwa hiyo ni eneo ambalo pengine wamiliki wenyewe wa vyombo vya habari na wale ambao tayari ni viongozi kwenye hizi media na taasisi zingine, mabaraza yamekuwa yapo ya waandishi wa habari ambayo yanamonitor maisha ya waandishi wa habari, ni lazima yaweze kutazama kwa kina maisha na maslahi hasa ya mwandishi wa habari na mtangazaji.
Kipindi unachokifanya hapa mkoani Singida Standard Radio ni kipindi ambacho kwa uchunguzi ndio kipindi ambacho kinasikilizwa sana.
Kitu gani ambacho huwa mnakifanya mpaka watu mnawateka kuweza kusikiliza kipindi chenu cha Zinduka?
Kusikilizwa sana inaweza nisiseme moja kwa moja, lakini kama hivi ndivyo basi ni jambo la kushukuru. Lakini sisi ambacho tunaweza nikalijibu hasa kwamba nini kinafanyika kwenye Zinduka ni kwamba moja ni vipengele vilivyoko kwenye Zinduka hasa hasa vinayalenga maisha ya watu moja kwa moja. Mtu anapofungulia redio anatamani kujibiwa maswali kadhaa. Moja ni nini? Nini kimejiri? Wapi? Nani kafanya hivyo? Na ilikuwa namna gani? Sasa maswali na mengine mengi kama yanapata majawabu sahihi ya hicho, basi kesho na kesho ni sawa sawa na bidhaa tu iko sokoni. Leo kama mtu anauza ubwabwa, akionja ladha ya mara ya kwanza, mara ya pili hauwezi kumshawishi arejea ama asirejee. Yeye ndo atarejea kulingana na kile ambacho amekipata. Kwa hiyo sisi mara kila siku inakuwa ni siku mpya, tunaamini kwamba lazima kitu kiende kipya ambacho chenye ladha inayoridhisha. Kwa hiyo ndio maana unaona kama anasikiliza leo atasikiliza na kesho, na kama jirani yake naye ataenda kumtembelea akakuta anasikiliza Zinduka, basi na yeye kipindi gani? Kipindi fulani. Kwa hiyo na yeye anaunga trailer huko kwenye kuendelea kusikiliza. Lakini yote kwa yote, changamoto zipo, lakini zinaendelea kufanyiwa kazi ili tuendelee kuwa bora zaidi zaidi kuliko hapo ambapo tupo.
Tunaambiwa vituo vya mikoani, moja ya changamoto kubwa ni ucheleweshwaji wa stahiki zao. Sizungumzii hapa kwa sehemu ambazo unaambia umepita. Ili swala likoje? Yaani kwa ujumla, sio kwamba Standard Radio wala sehemu hizo ulizopita. Yaani zote kwa ujumla ulizopita. Changamoto hiyo ikoje?
Changamoto is real, yani ni kweli. Ni kweli, na maeneo ambayo nimetaja miongoni mwa changamoto hizo zipo. Na inaweza isiwe kwamba eti kwamba labda hela hamna ama fedha. Unaweza kaona kama vipindi unavyovifanya na kazi zingine ambazo zinafanya zinazalisha. Sawa? Yaani zinazalisha kitu ambacho kinafanyika. Mfano kama unalima, unaona kabisa nimevuna mahindi labda gunia 7 zimetoka. Aha, baada ya hapo matumizi yake hayaonekani, inakuwa ni kitu cha kushangaza kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya vipindi, matangazo yapo yanaonekana, watu wanakuja wengi na wanalipa hela, isiyo yanaenda bure. Lakini changamoto imekuwa labda kwenye wamiliki wa vyombo vya habari wenyewe wamekuwa na priority za kwao, vipaumbele vyao, kwamba pengine natamani nikishaipata hii hela niendelee kutanuka zaidi ama niendelee kufanya vitu vingine zaidi na zaidi. Sasa mwisho wa siku ni kwamba kuna mwajiri ana vipaumbele vyake na kuna mwajiriwa na vipaumbele vyake. Kwa hiyo mnapishana hapo katikati. Kwa hiyo unaona kuna wakati mwingine anayevumilia anaweza kakaa, kama havumilia anaona priority zangu bado hata moja, yani malengo kwenye vipaumbele vyangu hayajatimia. Kwa hiyo mimi naachana za kwangu hivi ili niweze kuongelea na mambo mengine ya kufanya. Lakini yote kwa yote, hii fani utaiacha kesho, kesho kutwa utarejea, kwa sababu ni fani ambayo ni kama ulevi tu na imekuwa hivyo.
Tutumie sekunde 30 washauri ambao watu wanapenda tasnia ya habari, lakini pia wengine wapo chuoni sasa hivi wanategemea kumaliza chuo. Unawashauri nini?
Yaani fani ya uandishi wa habari ni fani nzuri, na tuchukulie mfano tu kama radio ama vituo vyovyote vile vya habari visiwepo, maisha yatakuwa ya namna gani? Kama mara tu unapoamka kitandani, cha kwanza ni kuweza kutune chombo chochote cha habari. Kama vikitokea havipo, nini cha kufanyika? Kwa hiyo hivi vilivyopo tuendelee kuvithamini, maisha yaboreshwe zaidi na changamoto ziondolewe, ili kusudi tuweze kupata bidhaa nzuri ya habari ambayo kimsingi italenga kuenda kuyabadilisha maisha ya watu wenyewe katika nchi.
Asante. Huyo ni Ferdinand Irunde, mwanahabari nguli kabisa, ni rafiki yangu pia hapa mkoani Singida. Nikushukuru sana bwana kwa muda wako, na siku nyingine nikikuita basi isiwe ugumu tena.
Asante sana.